Tukiwa hata katika maisha ya kawaida mtaani na hata tukiwa taasisi zetu za vituo vya kulelea watoto na hata kule shule. Kwa hiyo sisi kama walezi lazima tuangalie hicho kitu kwamba tunawalisha watoto mambo ya namna gani. Nitawatolea mfano. Katika dini tumejifunza kuna kisa cha Yusufu. Yusufu aliweza kushawishiwa afanye zinaa na mke wa Potifa, lakini Yusufu aliweza kukataa kwa moyo wa dhati kabisa na akakimbia, ingawa alishurutishwa kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho tunajifunza hapa kilichomfanya akatae ni kwa sababu alitengenezewa hofu ya Mungu. Takbir! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza na nyinyi wazazi kwamba Yusufu aliweza kukataa zinaa kwa sababu alikuwa ametengenezewa uadilifu. Kwa namna hiyo ninatoa wito kama ambavyo Biblia imeelezea, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni lazima tumlee katika maadili ya kiroho, maadili ya kijamii na kimwili, ili tupate mtu ambaye ana haiba njema. Kwa hiyo hicho lazima tukiangalie na tukisimamie. Aya hiyo niliyoisoma inatoka kitabu cha Mithali sura ya 22 na ile aya ya 6. Lakini katika hadithi moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelezea malezi, aliweza kusema chezeni nao kwa miaka 7, wafunzeni kwa miaka 7, wafanyeni marafiki kwa miaka 7. Kwa hiyo ukijumlisha ile miaka utakuta ni kijana ambaye ana miaka 21, anajitambua. Kwa nini alisema wachezeni nao kwa miaka 7? Kwamba miaka 0 mpaka 7 ni umri ambao baba na mama unatakiwa umlisishe mtoto maadili yaliyo mazuri. Na ndiyo maana hata sasa wakiwa hapa katika kituo cha daycare lazima tuangalie tunawafundisha nini, tunawaelekeza nini, ili kusudi tujenge taswira ya maadili ya Kitanzania ambayo ni bora.